Vijana nchini wametakiwa kuwa karibu na viongozi wao katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kulinda amani na utulivu wa nchi. Hayo yameelezwa na mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa Omar Ibrahim Kilupi wakati akiwakabidhi vyeti wahitimu wa darasa la itikadi jimbo la Welezo, ambapo amesema ni vyema vijana kuhakikisha wanatunza amani ya nchi na kutokubali kutumiwa na baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa na kuanzisha vitendo vya uvunjifu wa amani.
Bila amani hatuwezi kufanya jambo lolote ndani ya nchi yetu. Nafikiria kwamba tukivuruga amani yetu basi hata maendeleo yetu yatadumaa. Tunaona mifano ya nchi nyingi sana. Tunaona nchi za jirani ambazo wamevuruga amani yao na wanavyokimbizana huku na kule. Kwa kweli kila kitu kimekuwa mess up. Wamevuruga nchi yao, wamevuruga miundombinu, wamevuruga mentality za vijana. Kwa kweli amani ni jambo la lazima na kila mmoja anastahili kulilinda kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza uongozi mzima wa jimbo kwa kuwezesha vijana kufikia katika hatua kama hiyo. Mimi nafurahi sana kuona vijana wako katika hatua kama hizo. Kwa kweli ndio chama chetu kinavyotaka. Na sasa hivi huwezi tu ukakabidhiwa mambo ya chama kama hujapitia kwenye darasa la itikadi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM jimbo la Welezo Hassan Daudi amefahamisha kuwa ipo haja kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushiriki kikamilifu katika darasa la itikadi ili kukiwezesha chama hicho kupata viongozi walio imara na wenye uadilifu kwa jamii.
Tumefanya sherehe yetu ya kuwakabidhi watu vyeti vyao kwa amani na upendo, lakini bila itikadi hatuwezi tukazalisha wanachama wazuri, lakini hatuwezi kuzalisha viongozi wazuri vile vile. Lakini mnasaba huu unaenda sambamba na kuwakabidhi vyeti wanafunzi wetu ambao wamesoma darasa la itikadi. Hili ni swala ambalo ni very important kwa sababu linaenda kujenga muhimili mzima maisha mwanadamu ambaye anaishi kwa uzalendo, sera itikadi za nchi, sera itikadi za Chama cha Mapinduzi.
Akizungumza kwa niaba ya wahitimu hao, Leila Ali Saidi ameeleza namna anavyofurahishwa na mafunzo hayo, huku akieleza baadhi ya changamoto zinazowakabili wanafunzi wanapopatiwa mafunzo hayo.
Najisikia fahari sana kuwa mmoja wa vijana katika chama changu cha Mapinduzi, na nimesoma mafunzo yangu haya kwa muda wa miezi 3, lakini kutokana na tatizo la corona tulichukua miezi mingi mpaka kuhitimisha hii siku ya leo, na nimepokea cheti changu, nashukuru Mungu. Nawaeleza mwalimu wangu pamoja na uongozi mzima wa Uwelezo, mafunzo haya waondoe zile changamoto ambazo tumezipata sie, wajitahidi waweke miongozo mizuri na mafunzo ili iende vizuri, na vijana tupo bado wa CCM na wapo tele wengi tu.
Ili Chama cha Mapinduzi CCM kiwe imara, lazima vijana waandaliwe kwa kupewa elimu ya somo la itikadi kwa lengo la kuwapata wanachama wazalendo wa chama chao. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.